Mizuka ya EPL imerudi, mafundi kibao, mitanange ya kukata na shoka na msisimko wa aina yake. Jisajili na parimatch.co.tz uanze kushinda. Parimatch, wanacheza unashinda.
Naibu Waziri wa Nishati Judith Kapinga ameliagiza Shirika la Umeme Tanzania (Tanesco) kuhakikisha wananchi wote ambao ni wenyeji wa kijiji cha Msomera wanapatiwa huduma ya umeme kama wageni wanaohamia kutoka Ngorongoro. Agizo hilo la naibu waziri limekuja baada ya kutolewa na mkuu wa wilaya ya Handeni Albert Msando akiwaombea wananchi wote ambao ni wenyeji na wao kupata huduma hiyo, akieleza kama ifuatavyo.
Wananchi ambao ni wenyeji wao hizi fursa za kufanyiwa wiring na kupelekewa umeme hawana. Tunaiomba sana wizara iwaangalie, pamoja kwamba ni gharama kubwa, lakini kama kuna utaratibu ambao TANESCO wanaweza wakauweka kwa wananchi ambao ni wenyeji, basi na wenyewe waweze kupata umeme katika nyumba zao. Naamini kabisa kwa kuja kwako hapa TANESCO wanaweza wakaweza kuangalia kama ni gharama, tuangalie tunawasaidiaje. Kama nyumba zao ni zile ambazo ni za tembe haziwezi kuwekewa, tutafute njia mbadala.
Baada ya maombi hayo ya mkuu wa wilaya, naibu waziri Judith Kapinga akatoa maagizo haya.
Nyumba 503 karibia mpaka ifika tarehe 30 zote zitakuwa zina wiring. Na huo ndo moyo wa upendo wa Mheshimiwa Rais. Na nyumba ambazo zimejengwa nyingine 1000 zote zitafanyiwa wiring. Na niwaelekeze TANESCO mje kufanya kikao na wananchi hapa ili kuweza kuona wale wananchi wenyeji pia wanapataje umeme hapa. Ni lazima kila mmoja anufaike na maendeleo na lazima kila mmoja anufaike na nishati ya umeme. Kwa hiyo mje kufanya kikao na wananchi hapa ili kuweza kujua na wao wananufaika vipi wale wenyeji na nishati hii ya umeme.
Kwa niaba ya wananchi wa kijiji cha Msomera, makamu mwenyekiti wa kijiji hicho akaliombea jeshi la polisi kuwekewa umeme kwenye kituo chao, kwani mpaka sasa bado hawana huduma hiyo.
Askari wetu tunataka apate umeme pale, kwa sababu anapata shida kubwa sana wakati matukio yanapotokea. Matukio huwa yanatoka usiku. Wanapotoka usiku, baada ya kuchukua majibu ya wale watu ambao waliopeleka majibu pale, ni mpaka watumie simu za tochi ili kuandika taarifa walizopelekewa.
Aidha, baadhi ya wananchi nao wakaomba kupatiwa elimu ya nishati mbadala ili kukwepa kukata miti iliyoko kwenye eneo hilo na badala yake kutokana na uzinduzi wa nishati hiyo na wao wapate elimu zaidi.
Naibu Waziri, mimi nina ombi moja, kwa sababu umeme tayari tumeshaupokea kwa mikono miwili. Ombi langu kwa upande wa kina mama, sisi huwa jamii ya wafugaji tunatumia kuni kukata miti kwa ajili ya kupikia. Naibu Waziri, ombi langu ilikuwa naomba kwamba utupe sisi akina mama elimu na pia mtusaidie kutupatia njia mbadala ya kuachana na ukataji miti, maana ni uharibifu wa mazingira.
Kutoka hapa kijiji cha Msomera wilayani Handeni mkoani Tanga, Rajabu Athmani, Mwananchi Digital.
Mizuka ya EPL imerudi, mafundi kibao, mitanange ya kukata na shoka na msisimko wa aina yake. Jisajili na parimatch.co.tz uanze kushinda. Parimatch, wanacheza unashinda.